Jambo kaka, sijui kama jina naitwa nani?
Jambo grand frere. Kwa majina naitwa Ajabu Kabia Heritier.
Sijui unaishi sehemu gani?
Mimi naishi katika quartier Kasenga, Avenue de la Mosquée.
Asante kaka. Kama hivi ninavyokuona, naona unavaa sijui ni vazi la waganga. Nikiona maandishi hapa wanaandika tujichanjishe ili tujikinge na kipindupindu. Kwanza sijui ni kwa nini mmejikuta mko katika hii hali ya kuhamasisha watu au kuambia watu wajichanjishe, sijui nini kimetokea kaka.
Kwa hiyo kama sisi tuko kwa hii kazi ya hivi na tunavaa mavazi kama hizi, kwa kweli unajua katika mji wetu wa Uvira kwa gisi hali iko na kwa gisi mafuriko iliingilia watu mpaka kwa gisi maji ikachafuka sana. Na kwa hiyo wakuu wa afya wakaona kwamba ni mzuri tufanye hii kazi ili kwamba tupatie watu chanjo kwa kuangalia afya ya watu itakuwa namna gani, kwa sababu maji inachafuka sana.
Nasikia maelezo yako kakaangu. Sasa sijui wakati mnajikuta mko ndani ya terrain mkienda mna maisha watu au mkienda mnapatia watu hiyo chanjo, je, mnapata umati wa watu wengi au watu wanawasupport au kuna defi fulani ambao mnajikuta ndani ya hii kazi?
Kwa hiyo kwa kweli kuna resistance zimoya katika watu, kwa maana wamoja wanasema eti kwamba oh, hii dawa yenyu ambayo mnatuletea eti ni ya corona, na sisi tunawaambia hapana. Hii ni kwa kweli ni dawa ambayo inaleta kinga kwa watu, kwa maana ni ya kolera. Kwa maana kolera ni mbaya sana, na ndio maana tunawaambia hii haiko dawa ya corona, ila ni ya kolera.
Nashukuru sana sasa. Sasa kaka, kwa hii wakati yote mulianza kuhimiza watu au kupatia watu chanjo, je, mshakuwa na idadi nyingi ambayo mnaendelea kupatia watu au wengi wako wanakimbia hii dawa?
Kwa hiyo mu doze ya kwanza, puisque hii ni ya pili, mudoze ya kwanza watu walifanya resistance kabambi kabisa, lakini kwa hii ya pili kabisa tunaona umati wa watu ikituzogelea, hata tukipita mu maaveni wenyewe wanatufata, hata tukiwa barabarani wenyewe wanatufata, kwa maana wamekwisha ona umuhimu wa hii dawa na umuhimu wa hii kinga kwa hii kolera. Asante.